Hello everyone, natumaini wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, mimi ni designer pia ni developer. Kwa sasa leo tutaendelea kujifunza kuhusu hizi tools za kwenye Adobe Illustrator. Okay, hii tushamalizana nayo, tuifute. Kufuta, kama unataka kufuta kitu utakiselect. Kwa mfano nataka select hizi zote, then kwenye keyboard yako uta press delete, zitafutika. Okay, tuje hapa kwenye hizi shapes. Kwa hiyo shapes kuna line maybe hapa uki right click zitatokea options nyingine. Uki left click unakuwa nini, umeiselect hiyo line. Kwanza kanini ukaja ukaichora. Unaona nikachora hapo line yangu kama hivyo. Tuweke hapa, tuchague nyeusi tuweze kuiona kwa sababu hapo keyboard ni nyeupe. Haya. Tuchague nyeusi tuweze kunini kuiona. Kwa unaona hapo tume nini, tume select nini la tumetengeneza, tumechora line. Haya, tunakuja tuna right click hapa, right click maana yake tunachagua nataka tuchore line ambayo ni yenyewe ni kama kihalk ambayo inakuwa kama imepinda hivi. Kwa nikija umeona nakuwa natengeneza line ambayo ni yenyewe inakuwa imepinda hivyo. Tu select hapo, select upo hapo, tume nini, tumeona kuhusu hii haki. Then wakati hapa kidogo nataka tujifunze, labda tuje sasa hapa tuchore nini, tuchore rectangle. Tukichora rectangle yetu hapa ikiwa hivi, yani ikiwa ina hichi kialama hichi kimstari chekundu hivi, maana yake nini? Rectangle yetu haina rangi yoyote ile ndani. Yani rectangle yetu maana haijakuwa filled na nini na rangi yoyote ile. Kwa kutaka kuifill unakuja una left click, then unachagua nini, unachagua rangi unayoitaka kuifill. Lakini kama unataka kufill rangi yoyote, maana utachagua nini, hichi hapa kialama ambacho nini kina mstari mwekundu hapo. Then hii hapa ni border ya nje. Kama hutaki iwepo, unakuja kuclick hicho hapo kialama yake nini inakopo haipo. Lakini kama unataka kuweka iwe na rangi, unachagua batu rangi yote labda hapa yenyewe. Then nataka hapa ni sasa hapa labda ni unaona labda ni ndogo, haionekani, inaonekana kitu kidogo, labda nataka kuongeze ukubwa. Utakuja hapo kwenye points hizi. Uta click then utaandika hapa, utaandika value yako labda ni 5, then uta nini, uta enter. Unaona kwa sasa hivi imekuwa nini? Imekuwa hiyo border imetengenezwa, hii stroke imetengenezwa ikiwa nini? Ikiwa na points value yenye points ya ngapi? Ya 5. Then ukiona hichi kialama hivi dot dot hapa kwenye stroke, maana yake ni kwamba unaweza nini, kuna options nyingine zipo hapa ndani kwa nini kwenye stroke. Kwa niki click left na left click, niki left click hii stroke unakuta nini, kuna options nini nyingine zinatokea. Sasa kuweza kuzielewa hizo option nyingine za kwenye stroke, tuongeze stroke kubwa sana, labda tuweke labda hata hiyo 12 hakuna shida. Kwa tuje hapa kwenye ile umbo langu tuliweke hapo. Okay, na left click. Umeona nikiclick hiyo hapo kwa tofauti hapa tunakuwa tunaziona. Niongeze tena ukubwa ili tuzione vizuri. Umeona kwenye hii corners maana yake nini? Nikichagua hii hapa kuna zangu zinakuwa nini? Kama kwenye hiyo shape hii, yani zinakuwepo hivyo. Then nikichagua hii hapa zinakuwa nini? Rounded. Unaona? Nikichagua hii hapa kama zinakuwa zime nini? Zimekatwa fulani hivi. Hapo tume nini? Tumeelewana. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya options za nini za stroke. Kadri tunavyozidi kwenda tunavyozidi kutumia nyingine na nyingine na nyingine, tutazidi kujifunza vizuri kuhusu stroke. Okay.
Hapa tumeona kuna hii rectangle, kuna hii yenyewe rectangle, lakini nini inakuwa ina rounds kwa huku, inakuwa ina rounds huku. Pia kuna hii kwa ajili ya cycle. Hebu tuzifute hizi ili tusinini, press delete baada ya kuselect zote. Okay, unakuja utachagua hapo cycle. Umeona nitachora. Nadhani nataka nichore perfect cycle. Nitakachokifanya nitabonyeza nini shift bila kuiachia kwenye PC yangu. Then umeona nitakuwa nitengeneza nini perfect circle. I hope hapo tumeelewana. Asanteni sana, tutakutana tena section nyingine.